Muungano wa wamiliki wa matatu kwa ushirikiano na tume ya kupambana na maadili na ufisadi EACC unaendeleza mchakato wa kupambana na visa vya ufisadi katika sekta ya usafiri wa umma. Kulingana na mkuu mtendaji wa muungano wa matatu Ruth Mutheu, kila matatu hupoteza shilingi 1,000 hadi 3,000 kwa siku kufuatia ufisadi. Wadau katika sekta hiyo wametaja hatua hiyo kuifanya vigumu kuendesha biashara hiyo. Ushirikiano huo unalenga kubuni kanuni zitakazodhibiti operesheni za sekta ya matatu kama njia ya kusitisha ufisadi barabarani na hata unyanyasaji kutoka kwa maafisa wa trafiki.
We want to ensure that that corrupt the shoes of Mr. Simon Kimutai, who has left a big mark.
I would like to thank the EACC for accepting to collaborate with the Matatu Owners Association, one in congratulating our new chair, Mr. Albert Karakacha, and also promising us that they will work tirelessly until we restore sanity and we bring back money into the pockets of our investors. So today, I'm excited. Average matatu loses around 1,000 to 3,000 a day. So you can do your mathematics, multiply that with the number of matatus you have a country. Annually, we lose close to 1 trillion. I mean, that is it a third of our national budget? So actually, this is a field that we'll really want to emphasize and actually help correct. We are trying to formalize the sector, and I'm excited that we are getting all the support we need from all governments.